Sharifu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wiki kadhaa tuliweza kukutafuta lakini kuweza kupatikana. Kubwa zaidi ulisema ulikwenda Kenya. Walau kwa ufupi, waambie wateja wako, watu ambao labda walitamani wapate dua, watu ambao walikuwa wanafahamu kwamba umesafiri au upo kituoni kwa sasa umerudi, na salamu zipoje kutoka Kenya.
Walillahi alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim wa ba'd. Wapenzi na watazamaji mnaonitizama, kaka zangu, baba zangu, hakika nyie ni wa thamani kutenga muda wenu kwanza kutusikiliza, kumsikiliza mie kijana wenu. Naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, mume na kiboko ya majini na wachawi wote, na huyasema haya kwa sababu nawaweza wanga na wachawi kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila sifa njema ni zake Allah Rabbul Izzatu Salam, ambaye wallahi ana kila sababu ya kushukuriwa. Hivi karibuni nilipata fursa ya kuelekea katika ardhi ya Kenya. In short, ilikuwa ni safari nzuri iliyobeba matunda mazuri. Ni safari ambayo sikujuta kwani nilikwenda ardhi ile. Ni safari ambayo mapokezi na niliyopokelewa na namna nilivyokilimiwa, ile taklimu ile mgeni kufanyiwa, wallahi nilijihisi faraja sana. Nimepata fursa kutembea misikitini kufanya da'wa, lakini pia nimepata fursa ya kutembea katika malkazi mbili tatu, ikiwa malkazi Husna na malkazi nyingi mbali mbali. Yani naposema malkazi maana yake vyuo vinavyosomesha dini ya Kiislamu. Pata fursa na nimepata kwenda kujifunza mengi, lakini pia nimepata fursa kwenda kuyadhuru makaburi kwa mashaka zetu ambao washatangulia. Sisi au mie na itakidi kwamba kuchukua baraka na itakidi kitu ambacho kinaitwa baraka. Baraka, nimepata fursa kwenda kwa mashekh kuwafanzia dua, lakini pia kuchukua baraka zao. Kwa hiyo mie naitakidi hivyo. Na kwenda ardhi ya Kenya mpaka watu waambia, Sharif, tunakupa eneo ufungue branch yako, ufungue zawia, ufungue kituo. Ni maneno ambayo yamenitia faraja. Kwa hiyo safari ya Kenya ilikuwa ni nzuri mashallah. Niwashukuru wakazi wa Kenya kwa mapokezi yenu na takrimu yenu kwa muda mchache ambao nilikuwepo zaidi ya wiki mbili na nusu. Lakini pia nishukuru serikali ya Kenya ilikuwa bega na mimi, alhamdulillah tulipata fursa ya kuweza kwenda katika ofisi mbalimbali za serikali, katika mahospitali mashallah, pata pia fursa kwenda kuwafanyia dua wagonjwa. Na washukuru sana, na Mwenyezi Mungu atujalie tukutane tena na tena. Kwa hiyo hivi sasa tayari niko jijini Dar es Salaam. Tunasema mwamba nipo jikoni. Si kana kwamba nikiondoka na huduma zinakuwa zinastopishwa, la, ila nikiondoka huduma zinakuwepo, sababu niko na timu yangu, niko na vijana wangu ambao mashallah nishawaelekeza na ni vijana waliosoma. Mashallah ninao vijana wengi sana hapa. Inshallah dua zilikuwa zikiendelea, lakini unajua usipokuwepo na ukiwepo kuna different, utofauti. Kwa hiyo utofauti ulikuwepo namna hiyo, lakini mashallah nipo. Na Jumapili ya moja iliyopita hii, I think ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 15. Ilikuwa ni Jumapili nzuri ya kheri na baraka, watu walifurahi sana kwanza kuniona, lakini pia simu zilikuwa ni nyingi, Sheikh utarudi kweli? Nikasema narudi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Safari ilikuwa ni nzuri kabisa, nanyi waandishi wa habari, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, sababu na nyinyi mlikuwa pia wenye kunipigia pigia simu pate update mpya mpya. Mashaallah.
Nimeona posti yako moja hivi umetoa kama ushuhuda. Kuna mwanamama ambaye anashukuru kwa kile ambacho umemfanyia, muda mrefu alikuwa hajapata ujauzito, amehangaika sana. Kwa kifupi, kipi ambacho ulikifanya kwake mpaka umeweza kutoa ushuhuda kama ule?
Ndugu zangu mnaonitizama mimi, kuna mambo inafikia pahala mimi nasema ni Mungu, na ushuhuda ni nyingi sana. Licha ya hiyo kuna shuhuda nyingi sana. Hivi karibuni Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala kujalia, kipindi cha ushuhuda kiliwahi kuwepo, watu wakaleta comment kitakuwepo, watu wanasimamishwa, nini kimetokea? Ya shuhuda hapa zipo sana kituoni. Shekhe, mimi kuna mambo yanaendelea kituoni, kuna watu yanaendelea kwa watu wangu na wafanyia tiba. Subhanallah, mimi nafanya dua za kwa pamoja za bure, lakini pia nafanya dua za private kwa pesa. Ukisema hamna dua ya pesa, njoo tukae. Mimi nina dua za pesa Sheikh, na dua mpaka za milioni.
Milioni milioni.
Milioni na kufanyia dua Sheikh. Kuna vitu lazima ufanyiwe ili uweze kutoka katika hali uliyokuwepo. Kuna dua za vichinjo, dua za Al-Badr, unaambiwa tuchinje mbuzi 60. Sasa uchinjiwe mbuzi 60 kwa shilingi ngapi? Mbuzi wanahitaji gharama wale mpaka milioni 10, mpaka milioni 50. Zipo dua za namna hiyo. Dua za kupandishwa vyeo, mtu ana cheo kidogo anataka aingie kwenye cheo fulani, uwezekano upo huo. Mtu kafukuzwa kazi, inabidi arejeshwe kazini, vipo visomo vya kumsomea. Watu wanaingia baharini hawapati samaki. Watu wanachimba madini, mtu anakaribia kwenye dhahabu, almasi ile anaiona lakini inapotea. Zipo dua za kwenda kwenye migodi ukafanya, sababu ni visomo ambavyo vinabidi vifanyike makafara. Naposema makafara, makafara yanayofanywa kwa ajili ya Allah, vinanunuliwa vitu. Unafikiri mbuzi mmoja anauzwa shilingi ngapi? Mbuzi anauzwa mpaka 200,000, 150,000. Kuna madawa yanauzwa, madawa ya haya madawa ya asili. Kuna miti mbalimbali inauzwa. Kuna mti mmoja, kuna dawa moja inauzwa mpaka 500,000, mpaka milioni. Kuna mizizi maalum ya kuweza kumfungua mtu, ya kuweza kumfunga mtu, ya kuweza kuzindika nyumba isichezewe na wachawi, kuweza kuzindika magari, kuweza kuzindika biashara. Hii vipo hivi. Kuna miti ya kunywa, miti ya ukinywa hizo dawa zinazoweza kufungua uzazi. Kwa hiyo shuhuda ni nyingi sana, na madawa ya watu waliokata tamaa ya kuweza kupona, waliofungika uzazi, waliofungika period zao. Kuna mama mmoja amekuja amefunga period zaidi ya miezi zaidi ya miaka 15 hajapata period zake. Amekuja, tumefanya visomo, nikampa dawa, alikwenda kublidi mapande ya damu. Yale mapande ya damu alipoyablidi yakawa yanacheza cheza, yalikuwa 7. Kuyapasua wanatoka dudufunza. Mungu anatisha. Wakati wa Mwenyezi Mungu unapokuja kwangu na kuambia kwamba ndio wakati sahihi. Unapokuja kwangu na kuambia hapo ulipo sipo unapotakiwa kuwepo. Njoo tukuelekeze, njoo tukupe njia, njoo tukuelekeze upate wapi, ufike wapi, upite wapi, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufikia malengo. Mungu ni wetu sote bwana. Yeah.
Sheikh, tumalize, wale ambao wanatamani huduma hii ambayo umekuwa umekielezea hapa watakupataje, na dua hizi siku ambazo zinakuwa na dua zimegawanyika vipi hasa?
Yeah. Okay, niwakaribishe kwanza kwenye dua za kwa pamoja. Huduma zangu zipo, usije ukasema bana naogopa kwenda kwa Sheikh Sharifu gharama, no. Unapokuja kwangu hapa kwenye dua, nina dua za kwa pamoja, lakini pia natoa mpaka dawa bure. Nina dua za pesa za private za gharama utalipia shekhe. So kasema wala shekhe dua za pesa tena, niko na dua za bure. Usije ukataka kuja kwenye dua sema Sharifu ana pesa, no. Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi nakuwa na dua kwa pamoja. Hiyo dua nagawa chai dawa bure. Chai dawa hiyo ina miti mbalimbali, ina mpaka maziwa ya ngamia. Ina miti mbalimbali ambazo miti hiyo ni kiboko kwa ajili ya kuondosha majini, kuondosha mashetani, kuondosha maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kichawi, maradhi ambayo yako ndani ya mwili. Hiyo chai naigawa bure kikombe. Hata ukiwa na mgonjwa wako yuko nyumbani, unabeba chupa unampelekea. Okay? Nadhani nimeeleweka. Lakini pia Alhamisi nafanya dua baada ya swala al-asr saa 10 ile nafanya dua kuanzia saa 10 mpaka 11 bure. Unakuja na chupa na gawa kombe bure bila malipo. Niwependeje sasa? Enda mimi watu wangu napenda watu wapone. Kwa hiyo baada ya hapo kuanzia Monday mpaka siku zinazoendelea na kuwepo ofisini kwa ajili ya kuona na mgonjwa mmoja baada ya mmoja. Tunakaa, Sharifu, mimi nataka hivi, nataka unipe njia, nataka unielekeze, nina hili, nina hili. Wengine wamefungika na mizimu ya kwao, wanateswa na majaji ya kwao, wanateswa na matambiko ya kwao, wengine wanatafuta kupanda vyeo, wengine wanatafuta mivuto ya biashara, wengine wanatafuta ndoa hawaolewi, washaolewa na majini, wengine washafungwa na majini, wamefungwa wasiolewe, wamefungwa wasiweze kuoa, watu wamefungwa wabaki katika hali za kimaskini. Kwa hiyo unapokuja kwangu tunakaa, tunakuelekeza njia, tunakuangalia tufanye nini, utumie dawa gani, ufanyiwe visomo gani. Nina timu ya kutosha hapa Zawiani, nina timu ya vijana wasiopungua 70 ambao ni vijana wanaweza kusoma vizuri kisomo cha ruqya. Niko na vijana ambao nimewasomesha, niko na vijana ambao wanajua namna ya kupambana na majini, wanajua visomo gani, wanajua aya gani ukimsomea jini anaondoka, wanajua dua gani ukizifanya dua shetani anaondoka. Kwa hiyo zipo wanaohitaji huduma hizi waje, na huduma yangu popote ulipo, watu mliokuwa mikoani njoo. Na mimi nafanya madua mazito, hata watu wa migodi hao, watu wanaochimba chimba mazabu hao, nawasaidia sana.
Kwa hiyo wewe kama unakuta unafanya kazi hizi, watu wanaendesha magari ya kwenda mikoani, watu wanaenda wako nje za nchi, watu wanatafuta visa za kwenda nje, watu wanatafuta nafasi za kwenda nje, lakini wanakuta wanawekewa vikwazo. Basi njoo, kuna namna ya kumwomba Allah, tutamuomba Allah. Ukifika pale tu unaambiwa pita, he wallah.
Sawa, kituo kipo wapi kwa wale ambao wafahamu na namba za simu zipi? Maana usumbufu umekuwa mkubwa mpaka kwa sisi waandishi.
Okay. Namna ya kufika kwangu, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa katika ardhi ya Dar es Salaam, Kariakoo gerezani, panda magari yanayokuja Kisemvule, gari moja, mwambie nitelemshe Kongowe kwa Sheikh Sharif. Ukitelemshwa utaona bango la kwanza la pili umefika. Lakini ukiwa Dar es Salaam, katika mji wa Dar es Salaam, ukiwa Mbagala pale rangi tatu ni maarufu sana Mbagala. Pale Mbagala utapanda magari yanayokuja Vikindu, mwambie nitelemshe Kongowe kwa Mkolea kwa Sheikh Sharif. Ukitelemshwa pale umuulize mtoto kwa Sheikh Sharif, utaambiwa ni pale. Kwa hiyo karibu watu wote wa dini zote, na mimi maombi yangu dua zangu hazibagui, na waombee watu wote wa dini zote biaunillahi subhana wa ta'ala. Lakini pia ukiwa Kigamboni, panda magari yanayokuja Mkuranga au Vikindu, na hii ni Kongowe ya Pwani, sio Kongowe ya Kibaha, ni Kongowe ya Pwani, Kilwa Road. Kilwa Road ndipo inapatikana makao makuu yangu na zawia, kituo cha dua cha Firdausi Dua Center biaunillahi subhana wa ta'ala. Lakini pia nichukue fursa hii, nambari zangu za simu hizo ni 06 89 36 01 48. Nambari ya simu hiyo 06 89 36 01 48. Muda wowote saa yoyote ukinipigia nitapokea. Ukiona tupokee, tuma ujumbe. Simu zinazopigwa ni nyingi. Watu wote dini zote karibuni sana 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 sana.
Wale ambao wanalalamika umekuwa ni mtu ambaye hujibu meseji WhatsApp, umekuwa mzigo ni mkubwa, simu upokei, watu wanasema shehe imekuwaje?
Tusameane, simu ni nyingi. Mimi kutwa naweza kupigiwa simu zaidi ya 5,000. Sure. Simu zaidi ya 5,000, sio 100, 5,000 mimi napigiwa. Maana yake watu ngapi hapo? 5,000. Mamia ya watu yananipigia. SMS ni nyingi sana mpaka simu zinajaa. Kwa hiyo uvute subra, wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi. Time ya kusoma SMS yako ikifika itasomwa. Time ya kuweza kupewa kurejeshewa majibu katika njia ya voice, basi utaweza kujibiwa. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa hata kwa bahati mbaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza na Mwenyezi Mungu wakati sahihi. Lakini pia tuchukue fursa hii, tuchukue nafasi hii ya kualika watu wote kwamba tarehe 29 ya mwezi huu wa 12, siku ya Jumapili 2024, 2024, tumeandaa kisomo, tumeandaa dua. Lakini kisomo cha Ahlul Badr, na kisomo cha Ahlul Badr ni kisomo cha kurejesha ubaya kwa wale wanaofanya ubaya, ni kisomo au ni siku maalum ambao siku hii tumeipanga kwamba ni siku maalum ya wewe kwenda kuagana na changamoto, ni siku maalum ya wewe kwenda kuagana na matatizo, ni siku maalum ya kwenda wewe kupata ufumbuzi wa changamoto zako. Ni siku maalum ambayo ni siku hii haitokuja kusahaulika katika maisha yako. Hiki ni kisomo cha kufunga mwaka na kufungua mwaka. Kwa nini kikaitwa kisomo cha kufunga mwaka na kufungua mwaka? Hiki ni kisomo ambacho tunasema kuna mazohali, kuna kitu inaitwa mizimu, kuna kitu inaitwa matambiko. Mizimu ina take over. Huu mwisho mwaka unaona ajali zimekuwa ni nyingi sana, mitihani imekuwa ni mingi sana, na unaweza kujaji bwana, si kuna mwaka wa Kiislamu, wanga wana shida na mwaka huu, sijui Rajabu Shabani, wanga wana shida na mwaka huu. Kwa hiyo tunamwambia Allah mikosi yote, vifungo vyote, mazoali yote ambayo umepigwa mwaka 2024 yote tunakufungua, unakwenda 25 ukiwa salama. Yale yaliyoshindikana kuyafanya 2025 Allah anakujalia na kwenda kuyatimiza ndani ya 2024. Kwa hiyo na 25. Kwa hiyo hiki ni kisomo au ni dua kubwa ambayo haitakuja kusahaulika katika maisha yako, kwa sababu ni kisomo. Ndani ya kisomo hicho kunakuwa kuna visomo mbalimbali. Tunakuwa tuna kisomo cha Fathul Jasad. Tunaposema Fathul Jasad ni kisomo cha kufungua mili. Kuna watu wamefungwa katika mili yao, kuna watu wamefungwa katika ndoa zao, watu wamefungwa kizazi, watu wamefungwa wakisema hawasikiki, wanadharauliwa, kuna watu wamefungwa katika vyeo vyao. Kwa hiyo ni kisomo ambacho tutafanya Fathul Jasad, kufungua mwili. Lakini pia tutafanya kisomo cha Alwiqaya. Alwiqaya ni kisomo kwa ajili ya kinga, ni kisomo cha kinga. Lakini pia tutafanya visomo mbalimbali, tutafanya madua makubwa makubwa, tutafanya visomo yatatajwa asmaa Ahlal Badri, majina ya Ahlal Badri. Iki ni kisomo Sheikh kikifanyika, kama kuna mtu aliwahi kukuibia Sheikh atarejesha haki yako. Iki ni kisomo ambacho kwanza uruhusiwi kumtaja mtu unapokuwa ndani ya kisomo hiki. Ukimtaja shekhe, hiki ni kisomo ambacho hakiwachi salama wanga. Ni kisomo ambacho majini wanakichukia sana. Ni kisomo ambacho ndani ya kisomo hicho kitaambatanishwa na kafara. Naposema kafara, zitatolewa kafara kwa ajili ya Allah. Hizi ni kafara kwenda kuifanya dua yetu iwe ni rahisi kujibiwa kwa Allah, kwa sababu yeye Allah anatuambia, anatusemeza katika Suratul Kauthar. Allah atuambia inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Allah subhanahu anatuambia tuswali ni kwa ajili yake na tuchinje ni kwa ajili yake. Wamefaulu wale ambao wamechinja vichinjo ni kwa ajili ya Allah. Ukachinja kichinjo, bismillahi Allahu akbar. Siku hiyo ni siku maalumu ambayo tutalia na Allah, tutamwambia Allah, Allah ilahi ya Allah, anta taalamu kaifa hali, Mola wetu najua hali zetu, ajib dua ana bijai rasul, utujibu dua zetu kwa baraka ya Mtume, utujibu dua yetu kwa haki ya asma al-Badri ambazo tutazitaja zote, asma ahl al-Badri, watu watakuwa wanaitikia radhiyallahu anhu. Ni kisomo kikubwa sana al-Badri, ni kisomo ambacho kisomo hiki kinafaa kukifanya, usije ukakurupuka ukasema kisomo hiki hakifai, utakuwa ufai wewe. Kisomo hiki kinafaa na kisomo hiki tutakifanya. Ukimwona mtu analeta comment, ukimwona mtu anajaji kuhusu Al-Badri, huyo mchawi, kwa sababu Al-Badri haiendani na wachawi. Al-Badri inasomwa na si kama Al-Badri unazozijua, chukua chungu, chukua kiwembe. Mimi Al-Badri yangu ni kisomo ambacho kikipigwa sheke, umeibiwa, umeachwa, umefanywaje, unataka kazi, unataka che, una majini yasiyosikia dawa. Vile vichinjo shekhe, tumeandaa vichinjo. Allah akitujalia tutakuwa mpaka na mnyama ngamia, tutakuwa na ng'ombe, tutakuwa na kondoo, tutakuwa na mbuzi. Vile vichinjo vyote tutamwaga damu kwa ajili ya Allah, alafu zile nyama sasa zitachomwa, wagawiwe watu wenye uhitaji waweze kuzila zile nyama aliyakuwa zimechomwa. Kuna siri na siri kubwa sana, na siku hiyo nitagawa mafuta ya ajabu. Mafuta hayo ni zaidi ya upako, nitayagawa bure kwa wale wote watakaohudhuria, watu kutoka mikoani, watu kutoka nje za nchi. Online zitakuwa live hizo unazoziona hapa kwa ajili ya kuweza kurusha kisomo. Ni kisomo cha dua kubwa ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Tunakwenda kufunga mwaka na kufungua mwaka, na hii ni kama awamu ya 16 dua hii inafanyika. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Wewe ambaye unahitaji kushiriki dua hii insha Allah, basi chukua masano hayo ya dua, upewe utaratibu. Mji lazima ujue kwamba yuko nani.
Wakumbushe namba za simu.
Nambari za simu ni 0689 3601 48. Tunakwenda tarehe 29 kufunga mwaka na kufungua mwaka. Hapo ulipo sipo unapotakiwa kuwepo. Hiyo sio hali yako, umekwamishwa. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Wa ila lika.